Mtazamaji wa Global TV Online, asante kwa wewe ambaye ulikuwa unaendelea kufuatilia matangazo haya hapa mubashara kabisa kutokea Dongwe, Tanga, mahali ambapo ndipo nyumbani kwa mzee Majuto. Kama unavyoona hapa ni mara tu baada ya kutoka kumzika marehemu mzee Majuto, ambapo tulimtoa hapa tukampeleka katika kijiji kinaitwa Kiruku. Huko ndipo mahali ambapo kulikuwa na mji wake mwingine, lakini pia alikuwa ana shamba huko, na ndipo mahali ambapo aliacha usia kwamba atakapofariki haende kuzikwa huko. Hapa ni Dongwe, nyumbani kwake. Kwa watu kama unavyoona, wakina mama wamejaa na wengine wakiwa wanaendelea kufanya maombolezo ya msiba huu hapa. Lakini pia tukukumbushe tu kidogo katika historia fupi ya mzee Majuto pamoja na wasifu wake ambao umesomwa na mwanae Hamza Amri, lakini sisi tumeshazoea kumuita Hamza Majuto. Ni kwamba mzee Majuto alizaliwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1948 mpaka kufikia mwaka 1958 mzee Majuto alikwisha anza kujishughulisha na shughuli nzima za sanaa, lakini pia mpaka juzi tarehe 8 mwezi wa 8 2018, yani nazungumzia mwaka huu hapa, mzee Majuto aliaga dunia kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, akaona ni sahihi kabisa kumchukua kiumbe chake. Sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Viko vingi sana tumejifunza kupitia maisha ya mzee Majuto, kuanzia ameanza sanaa mpaka sasa hivi hapa ambapo ndio leo tumeenda kumpumzisha. Takribani miaka 60. Nikizungumzia miaka 60 si mchezo, miaka 60 ni mingi sana. Amekumbana na changamoto vigingi, purukushani nyingi pia katika sanaa, lakini alisimama imara katika swala zima la sanaa. Sasa hivi hapa tunataka tumtafute mtoto wake wa kwanza, kwa sababu mzee Majuto alijaliwa kuwa na watoto 15, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu watoto watano wametangulia mbele za haki, na sasa hivi wamebakia watoto 10, 7 wakiwa ni wa kiume na watatu wakiwa ni wa kike. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Athman Amri Majuto, na tutapiga naye story mbili tatu atuelezee ni kipi na ni lipi au ni yepi ambayo anayakumbuka na hatoyasahau kupitia kwa baba yake. Amejifunza nini katika maisha ya baba yake, lakini pia ni kipi ambacho ameachiwa hatokisahau haswa na baba yake. Kwa hiyo nimtafute mwanae Athman Amri Athman Majuto. Mtazamaji wa Global TV, nilikuahidi kwamba nitamtafuta mtoto wake wa kwanza kabisa wa mzee Majuto na niko naye hapa. Najua tutazungumza mambo mengi pia, lakini pia kuna mambo mengine anaweza akatueleza. Kumbuka hii ni exclusive interview mara tu baada ya kufariki na kumzika mzee Majuto ambaye siku ya leo tumemzika kwa huzuni kubwa, tumekwisha muacha katika nyumba yake ya milele na amepumzika. Bro, vipi?
Salama salama kiongozi.
Pole kwa msiba.
Nashukuru sana, ni kazi yake Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu ulichokuwa nacho cha kuondokewa na baba yako. Maana yake kuondokewa na mzazi ni kitu kizito sana.
Kabisa kweli. Ni kweli, nashukuru Mungu. Mimi naitwa Othmani, Amri Othmani King Majuto, ni mtoto wa kwanza mzee wa King Majuto. Si msemaji mkuu, lakini narudia vile vile. Isipokuwa ni mwanafamilia, lakini kwa mimi nimeumia sana nafsi yangu. Mzee wetu ametutoka, lakini kwa mapenzi yake Allah, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Lakini pia naweza kusema sina maneno mengi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kila jambo. Lakini mzee kwa kweli katika East Africa, Afrika kiujumla na hii nchi dunia nzima, kwa sababu kuna watu pia ambao walianzisha foundation ya mzee. Huyu mkurugenzi anaitwa Salma Moshi, bado narudia kumtaja tena, Mama Salma Moshi alikuwa mkurugenzi wa DDC Kibisa, ndipo historia ya mzee alipoanzia hapo sanaa mpaka kenda ujamaa. Lakini umama ndo alimchukua mzee, lakini mama sasa hivi anaishi Amerika, pia ametoa pole, tukapiga simu kutoka Amerika karibu mara tatu kuulizia vipi inaendaje, tukashukuru Mama Salma Moshi. Kwa hiyo nashukuru, na faraja kubwa sana. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli na viongozi wote, mawaziri wote na viongozi wote wa serikali kwa ujumla. Nashukuru Mungu, nashukuru sana na Watanzania wote na wadau wote. Nashukuru sana, tumemzika mzee wetu, tunamshukuru Mungu. Tunawashukuru wote walikuja katika msiba, wasanii, Wasanii wote wa tasnia hii ya filamu, watu wa comedy walikuwa hapo, wananchi walikuja hapa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wa bunge, wa heshima mbalimbali. Kwa kweli nimefurahi, nimeshukuru sana. Na hata mzee Lemba pia tunamshukuru vile vile, katusaidia sana sana sana.
Baba yetu Mzee Liemba katusaidia sana. Nashukuru sana.
Sawa.
Sina cha kusema, nashukuru sana. Toa shukrani kwa Watanzania wote waliohudhuria msiba wa mzee wetu.
Sawa.
Mwenyezi Mungu.
Umekuwa ni mtoto wa kwanza kwa mzee Majuto na wewe ndio mtu ambaye umekaa sana na mzee Majuto. Unafahamu kwamba ni hiki na kile ambacho mzee anakipenda, hiki alikuwa akipendi. Hebu tuelezee kiufupi maisha ya mzee Majuto yalikuwaje?
Kiufupi mzee ni mtu wa watu. Hata akiwa na wajukuu zake anacheza nao na wakwe zake anawatania. Yaani mzee alikuwa ni charming boy. Umeelewa? Ni charming, ndio maana akaitwa King Majuto. Ni mfalme. Na nashukuru sana yule mzee kaacha pengo kwa kweli, ameacha pengo kubwa sana na yani kwa kweli ameacha pengo kubwa. Ndio maana nakwambia kana familia sio mtu kukasirika, mzee ni charming, mdote ni mtu wa kucheka, kufurahi. Anapenda kutoa ushauri na mara nyingine akaa ananipa ushauri, mwanangu, kutakufanikiwe, fanya hivi na hivi na hivi, heshimu watu, fanya mema, basi Mwenyezi Mungu atakujalia utafanikiwa baadaye. Heshimu mkubwa na mdogo katika maisha yako.
Okay. Katika maisha ya mzee Majuto ambao wewe umejifunza kuwa charming pamoja na vingine vitu hivyo ambavyo wewe umeviona, lipi ambalo utaliendeleza baada tu ya mzee Majuto kututoka?
Okay, mimi kitu ambacho nimekiona kwa mzee Majuto nitakachokiendeleza hata katika usia wake kwamba tuwe na unit sisi familia kama familia ya watoto wa mzee Majuto ni wote. Nasema mimi mtoto wake wa kwanza, kuna Muhamedi Majuto, kuna Mheshimiwa Hamza King Majuto, kuna Haruna King Majuto, kuna Abu King Majuto, kuna Idrisa King Majuto, kuna Bilali King Majuto, kuna Gina King Majuto, kuna Ruth King Majuto, kuna Halima, dada zetu wanaokutajia. Kwa kweli mimi nashukuru mzee kaondoka, lakini namshukuru Mungu tuna ile unity, tumeshikamana sisi kama familia. Labda watu wa pembeni tu yaani unajua watu wa pembeni wataanza kuharibu haribu choko choko, lakini naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu basi tutakuwa strong, tutamhendo mama yetu inshallah, tutampa moyo mama yetu naye pia awe na moyo, tutaendeleza familia sababu watoto bado sisi wote ni familia moja, bado wadogo, lakini naamini kwamba familia itaendelea vizuri, hatutayumba, hamna mtoto atakayetuumbisha. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa. Leo ni siku ambapo mzee Majuto amekwenda kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Lakini pia wengi wetu hawakuwa wanajua au hatukuwa tunajua kama King Majuto alishawahi kutumikia katika sehemu au nyadhifa tofauti tofauti za serikali ikiwemo kufanya kazi katika vikosi vya ulinzi na usalama.
Yeah.
Nyie mkiwa kama watoto wake, mlikuwa mnalifahamu hilo?
Mimi nafahamu kwa sababu mzee alishakuwa askari wa jeshi la wananchi JWTZ, kikosi 300, sorry, kikosi 831 KJ Dar es Salaam. Mzee wetu alikuwa UD4, ni askari staff sergeant mstaafu, lakini najua alipitia fire vile, aliingia kitengo cha fire, sio aliingia sehemu mbali mbali katika serikali. Mzee alikuwa mtumishi wa serikali, alikuwa sehemu mbali mbali nafahamu, lakini sitaweza kuelezea sana, lakini mzee alikuwa mtumishi wa serikali, inafahamika. Mzee mtumishi wa serikali, inafahamika.
Na wewe sasa hivi unajishughulisha na nini?
Mimi kazi zangu ni mimi mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki na niko Tanga Beach hapa napiga muziki. Before kuja Tanga Beach nilikuwa Kalunde na Deo Mwanambilimbi, ni nikapata pia bahati kwenda, nilikuwa Twanga Chipolopolo, nimepiga kina Mbare Mbanza, nilikuwa na kina Lichoki, hii albamu ya Mwaka wa Tabu, mimi ndio nimepiga bezi nyimbo zote hizo. Yeah, Mchinga G8 Timba Timba. Yeah, nikapata bahati kwenda zangu Arabuni, nikaenda kufanya kazi zangu nje kidogo, nikarejea. Lakini before kwenda huko nilikuwa bendi moja ya jeshi Mwenge Jazz. Yeah, bendi maarufu sana hapa Tanzania. Wao jamaa wa hatari sana katika muziki ya dance. Bendi hiyo ikiongozwa na mkongwe anaitwa, ambaye kiongozwa pale ni Sergeant Majaliwa Shukuru Majaliwa akishirikiana na Salumu Ali Diallo. Hai bendi ya jeshi wako vizuri. Na ndio pale mimi nimetokea pale kujifunza music mpaka kufikia hapa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Hakuna kati ya watoto ambao wamebakia wa King Majuto, watoto wao nyie 10, hakuna ambaye ameamua kufuata fani ya mzee katika swala la uigizaji?
Okay. Mimi kama mimi ni msanii, niko kote kote. Kuna filamu tulishirikiana na Mr. Zimbwe, Zembwela nadhani, no, Mr. Zimbwe yule katika tamthilia ya Nadhani Zimbwe unamfahamu Zimbwe. Mimi nilicheza filamu ile, nilicheza mimi Zimbwe, Mzee Majuto na baadhi ya mastars. Mimi pia nilikuwepo nilicheza filamu. Lakini inazinduliwa mwezi wa 9 hii filamu. Na pia kuna wadogo zangu, kuna Teacher Mudi ni mwalimu ambaye iko System Hall, mwalimu wa comedy, mwalimu wa tamthilia pia. Nadhani yule pale ni kipaji kimelala kipo pale. Hata Bilali pia ni msanii mzuri, ni mtoto wa Mzee Majuto. Kuna Haruna cameraman pia mzuri, kuna Abu Majuto pia mzuri, huyo Mheshimiwa Hamza ndio usiseme. Ndio ni mwisho kabisa kwenye mambo hayo.
Sawa. Nani hasa ambaye aligundua kipaji cha Mzee Majuto? Yawezekana pia katika uhai wa Mzee Majuto alishawahi kuwaeleza kwamba jamani, mimi nikiwa baba yenu hapa, mimi baba yenu fulani ndiye aliyegundua kabisa mimi hiki kipaji nilichokuwa nacho, yeye ndo aligundua. Alishawahi kuwatajia huyo mtu?
Kwa sisi anajua kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka hata mwenyewe ashakuniambia au shapata nyeti pembeni kidogo, anambia yuko babu yake, no mjomba wake anaitwa Mzee Vumbi, pia ni comedian. Nadhani yuko mbele yetu pale, yule mzee amekaa pale. Anaitwa Mzee Hamza Kasongo Vumbi. Huyu ndo nadhani ndo mwalimu alimtrain mzee wetu Mzee King Majuto. Huyu ndo mwalimu wake kabisa. Comedy.
Sawa. Swala la mwisho ambalo King Majuto kabla ya kututoka duniani alikueleza wewe, ambalo sisi hatulifahamu na labda uko tayari kushare na sisi wanafamilia pia na ndugu jamaa na marafiki pamoja na Watanzania wote.
Siko tayari kuliongelea kwa sababu liko nyuma ya pazia. Nadhani mjomba wake Mzee Majuto pale ndo ana nafasi nzuri ya kuongea. Kwa mimi mtanisamee.
Sawa. Okay, asante sana bro.
Nashukuru, shukrani sana na Tanzania.
Pole pia kwa msiba. Pole sana kaka. Mwenyezi Mungu akutie nguvu pamoja na subira katika kipindi hiki kigumu ambacho kimekumbwa na msiba familia ya Mzee Majuto. Lakini pia waongoze katika njia ambayo imenyooka, muwe kama baba yenu pia.
Inshallah, inshallah. Amina rabbil alamin, inshallah. Tunashukuru kwa dua za Watanzania na wadau. Shukrani.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, huyu ni kijana wa kwanza kabisa wa King Majuto ambaye ametutoka siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 2018. Siku hii ni siku ya wakulima, lakini ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alichukua roho ya mpendo wetu King Majuto, na leo ndio siku ambayo pia tumekwenda kumpumzisha ikiwa ni siku ya tarehe 10 mwezi huu wa 8 2018. Viko vingi amezungumza brother mkubwa hapa, lakini pia viko vingi pia sisi tumeweza kujifunza kupitia maisha ya Mzee Majuto. Nikusihi tu kuendelea kututazama kupitia Global TV Online kwenye Facebook pamoja na Instagram, tunapatikana kama Global Publishers, lakini pia katika upande mwingine wa Twitter tunapatikana kama Global Habari. Mimi naitwa Junior Msongo, niko na cameraman wangu Esther, yeye ndo anasimamisha vitu vyote hivi hapa. Exclusive interview, update pamoja na info zote zinapatikana Global TV Online ulipo tupo. Thank you for watching us, na usiache kutuangalia pia, tufuatilie.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.